Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusishwa kumtimua kocha raia wa Tunisia Mohamed Nasreddine El Nabi. Kumbukwe Mohamed Nabi ni kocha ambaye alijiunga na klabu ya soka Yanga katika mwaka wa 2021, na kwa upande mwingine kocha huyu tunaona ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kuipa mafanikio makubwa kama kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo kwa upande mwingine Yanga walikaa kwa takribani misimu minne pasipo kulitwaa kombe hilo. Kwa hiyo kocha Nabi akaweza kulirejesha kombe la Yanga la ligi kuu, na kwa upande mwingine ameweza kuisaidia Yanga Sports Club kutoa ubingwa wa ngao ya jamii, bila kusahau kocha Nabi ni kocha ambaye amepata mafanikio makubwa kwa kuwatwanga Simba Sports Club. Ikumbukwe katika mechi za dabi ambazo Mohamed Nabi ameweza kucheza ni mechi 8, ameshinda mechi 4, kapoteza mechi moja huku akitoa sare michezo mitatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike kocha Mohamed Nabi ni kocha ambaye amefanya poa sana kwa kuifunga klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mashabiki na matarajio ya watu wengi ndani ya kikosi cha Yanga kwa usajili ambao ulikuwa umefanyika, basi malengo ya Yanga ilikuwa ni kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo yakaenda mrama na Yanga Sports Club wakaweza kutolewa na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Na mara baada Yanga kutolewa na Al Hilal Omdurman wakaweza kutupwa katika mchezo wa playoff wa kombe la shirikisho, na wameweza kucheza mchezo wa kwanza nyumbani dhidi ya klabu African, na kwa upande mwingine Yanga wameweza kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ikawaletea jazma mashabiki wa klabu ya soka Yanga Sports Club na kuona kwamba Mohamed Nabi hana mbinu kimataifa, ana kikosi kizuri, ana wachezaji wazuri, kwa nini kocha huyu ashindwe kufanya vizuri kunako michuano hiyo mikubwa ambayo Yanga walikuwa wakitazamia kimataifa, kwa sababu wametolewa kombe la klabu bingwa, wametupwa shirikisho. Na ukiangalia kwa upande mwingine tayari mashabiki wamechukizwa na kuambia uongozi wa klabu ya soka Yanga Sports Club uweze kumtimua kocha huyu kwa sababu wanadai ameishiwa mbinu katika michuano mikubwa ya kimataifa. Ikumbukwe siku ya Jumatano Yanga Sports Club watakwenda kurejeana na klabu ya soka ya Klabu Africain kule nchini Tunisia, lakini mashabiki wa Yanga hawana imani tena na kocha huyu kwa sababu wanaamini wakienda Tunisia watakwenda kuchakazwa mabao mengi. Kwa hiyo mashabiki wameanza kusisitiza na kusema kwamba raia huyu kocha wa Tunisia Mohamed Nabi atakapokwenda nchini Tunisia basi aachwe huko huko na asirejee tena katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Vile vile viongozi wa Yanga nao pia kupitia rais wao Engineer Said waliweza kumpa kocha huyu mechi mbili za kimataifa aipeleke Yanga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na kama asipofanya hivyo basi watakwenda kumfaya ama kumfukuza. Na ndio hivyo tayari ameanza mechi yake ya kwanza vibaya kwa kutoa sare akiwa nyumbani. Kwa hiyo huenda kule nchini Tunisia asifanye poa. Kwa hiyo Yanga huenda wakamfungasha virago kocha huyu Mohamed Nabi. Lakini kwa upande wake Nabi alipoulizwa, aliulizwa kuhusiana na swala kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, yeye amelipokea vipi? Yeye ameweza kusema kwamba yeye bado ni kocha wa Yanga na uongozi wa Yanga haujamwambia chochote kuhusiana na swala lake kuondoka ndani ya kikosi hiko. Kwa hiyo anachokijua yeye kwa sasa ni kocha wa Yanga na ataendelea kuifundisha Yanga kwa sababu tayari alishasaini mkataba mwingine wa kuendelea kukinoa kikosi hiki. Kwa hiyo iwapo Yanga wataweza kumvunjia mkataba, yu tayari kwa sababu yeye ni kocha na waajiri wake wakiamua, basi kwa upande mwingine yu tayari kuyapokea hayo ambayo atakwenda kuyasema. Na za ndani kabisa ni huenda klabu ya soka ya Azam wakamnyakua kocha huyu kama atatimuliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana jinsi ambavyo kocha huyu ameweza kusema kwamba anachokifahamu yeye ni kocha wa Yanga. Wewe kama ni mshabiki wa Yanga, nini maoni yako kuhusiana na Yanga kuhusishwa kutaka kumtimua kocha huyu Nabi? Wewe kama una Yanga, nenda eneo la comment ka comment na shauri kuhusiana kocha huyu kuondoka, unapendelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.